Shemeji mtu amekuwa balaa, kwa boma hii nitatoka kweli. Nakwambia kwenye ile ile boma waliokukataa, kwenye ile ile boma waliokudharau, kwenye ile ile boma ambayo imekuwa michongoma miiba, kwenye ile ile boma kuna kitu kitachipuka kwako, kwenye ile ile boma kuna kitu kita ya. Ninatamka kama una imani, neno kasema hapa hapa pataeleweka. Kabla hujafa kwenye hiyo hiyo michongoma atainuka shujaa. Narudia tena, kwenye hiyo hiyo familia, kwenye hiyo hiyo mapito, kwa huo huo mama mkwe ambaye akikuona anakuombea ufe, sijui kaka mtu, baba mkwe, sijui mwali, nataka nitamke hapo hapo kuna kitu kinakuja muda sio mrefu, watakuja kwenye miguu yako. Wacha wakuchukie, ni sawa wameinuliwa wakuchukie, ili uandaliwe kwa darasa la baraka. Neno kasema naenda. Sema naenda, naenda, naenda. Guse mwenzako kwenye bega, mwambie kwenye hiyo hiyo mchongoma, kwenye hiyo hiyo miiba, kwenye hiyo hiyo fimbo, kwenye hiyo hiyo matusi, usikimbie hiyo ndoa, usikimbie huo mke, usikimbie hiyo familia. Hapo hapo nimetumwa nikuambie, tunagonga msumari wa inchi 6. Kitaeleweka, kitaeleweka, kitaeleweka lini? Ni siku ameona mnakumbatiana mme wako, ni siku ameona mnaenda shopping, ni siku amesikia material yanakuja, ni siku amesikia vitu vinadondoka, ni siku amesikia mmefungua duka kubwa la jumla, ni siku amesikia mko na mme wako pamoja, ni siku amesikia mnabariki ndoa, ni siku amesikia mambo ni shamra shamra. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Wataona lini? Ni katikati ya hiyo miiba watasikia katrekta kamenunuliwa na mme wako, watasikia kagari kamenunuliwa na mme wako. Utashangaa mama mkwe na aibu yote atasogeza miguu, shemeji mtu atasogeza miguu, kaka mtu atasogeza miguu, tena wakusalimiaji watakusalimia wenyewe. Wacha niseme hivi, maandiko yanasema atalasimisha adui wa kuombe msamaha. Hautawaomba adui zako msamaha, watatafuta kwa gharama. Sijui kama naongea na watu watatu mahali hapa. Bosi aliyekudhulumu kuna siku atakukuta huko ofisini unafanya jambo la baraka. Sema fire. Sema Mungu atalazimisha adui waniombe msamaha. Yeyote aliyedondosha chozi lako kwenye hiyo boma, nataka nikwambie, nyamaza kimya. Saa inakuja, dakika zinakuja, Mungu atakuinua katikati yao, na wokovu wako itajulikana katikati yao, na watajua huku unaenda ibada bure, watajua huku unapiga kelele bure, watajua wokovu wako sio bure, watajua wewe ni kusudi la Bwana kuwepo kwenye hiyo familia. Wako watu watatu, wako watu watatu wanapita kwenye vita kwenye familia fulani, lakini nawaona kwenye utukufu, nawaona kwenye utukufu. Kabla hujafa, historia yako itaandikwa. Mama mkwe mwenyewe ataandika historia yako, baba mkwe ataandika historia yako, shemeji yako ataandika historia yako, mdogo mtu ataandika historia yako, mke mwenzako na mamaka ataandika historia yako, kwamba tulimpigaga Raheli, tulimpigaga David, lakini leo Bwana amemuinua. Watoto wangu mkamwombe David msamaha, watoto wangu mkapiga magoti mbele yake, atupe chakula, atuvushe, atusaidie, atutetee. Wako wapi watatu wanaosema upako na unabii huu inakuwa ndani yangu? Sema ya Mungu, timiza haya. Sema timiza haya. Sema timiza haya. Aliyeloga familia ya kwenu watakuja kwa magoti, aliyekushughulikia atakuja kwa magoti. Huyu Yesu tuliye naye ni shujaa wa ajabu, ni shujaa wa ajabu. Wote waliokudhulubisha, Yesu atafufuka siku ya tatu. Si unakumbuka Yesu alisulubiwa? Si unakumbuka walimtemea mate? Si unakumbuka walimsema wakamng'onga? Yesu hakujibu hata akiwa msalabani, wakasema jiokoe basi kama wanavyokuambia. Mbona ameokoka eti? Mbona anaenda kwenye maombi eti? Mbona ana shida bado? Si huo Mungu wake amsaidie. Sawa, nyamaza, waambie niko juu ya msalaba, nasubiri saa. Ni kweli Mungu amekupitia.
Ni kweli giza litatanda, ni kweli Mungu atafunga macho kwa dakika. Akifungua macho, shujaa atashuka msalabani, siku ya tatu atafufuka. Akifufuka, shetani na Lusifa, mapepo na wachawi, laana na mikosi watapata cha moto, watapata cha moto, watapata cha moto. Rebebeshakoriamo, watapata cha moto. Shujaa alipofufuka, tetemeko likapita. Nasikia tetemeko linapita kwenye familia fulani. Aliyetangaziwa amekufa atafufuka tena. Aliyetangaziwa amekufa kibiashara atafufuka tena. Ndoa iliyotangaziwa imekufa itafufuka tena. Aliyetangaziwa amekufa kwenye ulevi atafufuka kwenye ulevi. Aliyetangaziwa amefilisika atanyanyuka tena. Aliyekatiwa tamaa atanyanyuka. Ninakutamkia, usiogope kutoka kwa sababu ya maneno ya watu. Usiogope kuwa na ujasiri kwa sababu unadaiwa. Saa inakuja, kahaba atashughulikiwa, mwanaume atakuja kwa magoti. Mungu atamwambia, huyu mwanamke unayemtesa sikumleta kwako kwa bahati mbaya, nilimleta kama mtumishi wangu. Oriabashakoriamo, ninatamka kinabii, kuna mtu anapokea mafuta hayo. Neno la Mungu linasema atalazimisha adui zako wakuombe msamaha. Naona wanafiki waliokusema mpaka kwenye vikundi hata huwajui, kuna siku atajitokeza, Sara nisamee. Nini? Mimi nilikuwa miongoni waliokusema na kukucheka. Utashangaa, mama babangu nisamee nini? Unaona ile kikundi, unaona ile kitu, mimi nilikufitiniki. Devi nisamee. Unajua nini? Kuna siku mahali nilikusema mahali fulani. Watajileta wakiri dhambi zao ili wapokee baraka kwako. Unajua baraka zako ziko kwa yule aliyekutukana. Na kuambia hivi, Mungu atamwambia ili ubarikiwe kapige magoti mbele ya Devi, ili ubarikiwe kapige magoti mbele ya Sara, ili ubarikiwe kapige magoti mbele ya Baraka, ili ubarikiwe. Kwani Mungu alimwambiaje Ayubu? Aliwaambiwa kina Elifas Mladedi, akawaambia ili niwabariki kaombeni msamaha kwa Ayubu, mkapige magoti kwa Ayubu, maana wakati anapita, badala nyie mtie moyo, mlimponda, mlimsema, mlimuumiza, mlimcheka. Baraka zenu ziko kwa Ayubu mliyemsema. Ingawa Ayubu jana alikuwa analia anapita, saa ya kuoshwa inafika. Natamka kinabii, saa ya kuoshwa inafika.